Leo kupitia kipindi cha Kijani pale Wasafi TV, ni kwamba kaka wa Diamondplatnumz Ricardo Momo ameweza kuelezea chanzo cha penzi kati ya Zari pamoja na Diamond, na alielezea historia fupi wawili hawa jinsi walivyokutana. Unaambiwa penzi lilianzia kwenye ndege. Sasa tunaona Mama Dangote naye pia ni kama ameweza kufanya jambo la upendo, au sio? Jambo la upendo kwa Zari pamoja na Tiffah, na kwa jinsi anavyomuheshimu Zari, yani kwa jinsi Mama Dangote anavyomuheshimu Zari, ni kwa sababu aliweza kumpa heshima mtoto wake Diamondplatnumz, kwa sababu Diamond kuna kipindi watu walianza kusema kwamba hawezi kuzalisha mwanamke, na ilikuwa ni issue ambayo ni kubwa kidogo, na tunaona hata Diamond aliweza kutoa zawadi ya gari aina ya Prado. Kipindi hicho alimpatia Wema Sepetu baada ya kusikia kwamba amenasa ujauzito wake, na ilikuwa ni bonge moja la sherehe, na Diamond alionga hadi gari. Sasa tunaona alivyoonga gari, tukaambiwa kwamba bwana mimba iliharibika, na hapo ndipo penzi kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond lilipokufa, na unaambiwa kwamba Diamondplatnumz alichukia sana baada ya kusikia kwamba Wema kuna namna moja ama nyingine, unaambiwa kwamba kama alichoropoa hivi kwa ujauzito kwa Diamond. Sasa baada ya issue hiyo kuweza kutokea, nadhani itakuwa ni bahati mbaya tu, ni kwamba tunaambiwa kwamba Diamond akaanza kutafuta ni wapi ambapo anaweza akaweza kupata furaha, lakini pia kuweza kupata heshima kama msanii mkubwa. Na hata mama yake alikuwa anamwambia inabidi ajitume zaidi, kwa sababu tunaambiwa huku kwa Wema Sepetu ngoma imelala yo. Kwa hiyo kilichofanyika bwana, Diamond akaongea na mama yake, na tunaambiwa kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anamsikia tu Diamond kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye miziki yake, alikuwa anafuatilia kazi za Diamond, lakini pia hata kwenye social media Instagram na kwingineko alikuwa anafuatilia kwa karibu zaidi. Sasa kakake Diamond Ricardo Momo aliweza kutoboa siri na kusema kwamba Diamond aliweza kufanya mawasiliano na Zari, wakaweza kukutana, na unaambiwa mara ya kwanza tu kukutana ndio akapatikana Tiffah, na ndio maana tunaona Mama Dangote anamheshimu sana Zari, kwa sababu kati ya wanawake ambao Diamond aliweza kutoka nao, unaambiwa kwamba Mama Dangote anamheshimu sana Zari kwa sababu ndiye aliye mpa jina la baba Diamond. Na pia tunaona Tiffah kwa jinsi alivyochangamka, alivyomchangamfu, ni kitu ambacho kinamfurahisha sana Mama Dangote na kuona kabisa kwamba ilikuwa ni chaguo sahihi kwa Diamond kuwa na Zari. Sasa tunaona kuna picha ambayo iliweza kupostiwa na nadhani unaiona hapo kwenye screen yako. Unaona Mama Dangote pamoja na Zari enzi hizo wakiwa pamoja penzi shata shata, na unaambiwa kwamba Zari na Diamond hapo walishikana kweli kweli, na kipindi hicho ni kwamba watu wengine walikuwa wananyemelea kuharibu penzi hilo, na kwa bahati nzuri yao wale watu ambao wanatamani wawili wao waachane, Hamisa Mobetto unaambiwa kwamba ndiye aliweza kuharibu penzi hilo, na unaambiwa kwamba zilizo chini ya carpet ni kama Mama Dangote amekuja kugundua kwamba aliyeharibu penzi la Diamond pamoja na Zari ni Hamisa Mobetto, kwa sababu unaambiwa kwamba alienda kwa Kalimanzila, na maanisha mganga, na akawaambia hivyo kwamba Hamisa bwana ndiye aliyeingia sehemu na pia kuweza kutegua hilo penzi, na pia hakukalika, na pia kila mtu akaamua ashike yake. Na licha ya kwamba waliachana Diamond pamoja na Zari, tunaona Hamisa Mobetto naye pia ni kama alitegesha. Unaambiwa kwamba alitegesha. Sasa baada ya mtoto kuzaliwa, unaambiwa kwamba inasemekana kwamba yule Hamisa Mobetto aliweza kumburuza mahakamani Diamond kwa kutotoa matumizi ya mtoto, kwa sababu Diamond alikuwa hajajiridhisha bado kama mtoto atakuwa ni wa kwake au la. Lakini unaambiwa Mama Dangote aliamua kusimama bega kwa bega na Zari kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri. Lakini tangu 2018 mpaka juzi juzi tu hapa, yani ni kama miaka miwili hivi, waliweza kutengana.
Miaka miwili waweza kutengana na tunaona kutengana kwao Zari pamoja na Diamond ni kitu ambacho kiliweza kuleta hisia nyingine kabisa. Tunaona hata interview mbalimbali Zari alikuwa anafanyiwa interview, lakini pia tunaona Diamond naye pia aliweza kutoa siri kwa nini aliachana na Zari. Tunaambiwa kikubwa ambacho aliachana na Zari ni kutokana na usaliti ambao alifanyiwa na Zari, kutembea na mmoja wa kundi la P Square Peter Okoye, ambapo tunaona Diamond alifuma message za Zari katika simu. Kwa hiyo baada ya Diamond kufuma message za Peter katika simu ya Zari, tunaona kabisa kwamba ndipo penzi lilipokuwa juu ya mawe na hakuna mwendelezo baada ya hapo, na Diamond akaweza kumpiga matukio na kumtumia Hamisa Mobetto. Sasa issue ikaja vipi? Ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote hawaelewani hata kidogo. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba sasa hivi Mama Dangote tunaona wana ukaribu zaidi sana na Zari, na tunaona hata kuna wakati Tiffah hata akija Tanzania akirudi akiwa analia, tunaona hata Mama Dangote anasema kwamba hemu hakikisheni basi mnafika hapa Tanzania. Pengine tunaona Mama Dangote amekuwa anamconvince Diamond kutuma nauli watoto waje na kuweza kula Christmas pamoja. Lakini kwa mwaka huu tunaona kidogo mambo yamekuwa ni tofauti na miaka mingine, hasa mwaka jana ambako tunaona Diamond aliweza kuwaita Zari pamoja na Tiffah baada ya miaka miwili kutengana, na tunaona baada ya hapo tunaona sasa hivi Zari na Diamond wako good kabisa, na tunaona hata Zari alikuwa na mahusiano na jamaa mmoja na kwa jina la King Bae au Dark Stallion, ukipenda kumuita hivyo, lakini sasa hivi tunaona mahusiano ya hayo yamekufa. Kwa hiyo tunaona Diamond yuko bega kwa bega, yuko Bennett kabisa na bibie Zari. Hii inaashiria kabisa sasa hivi kuelekea mwaka huu kuisha, tunaona Diamond pamoja na Zari wako pamoja, lakini pia hata Mama Dangote amekuwa akiposti mara kwa mara picha za wajukuu wake kutokea pale South Africa. Lakini pia tunaona hata Zari naye pia ameonekana mwenye furaha, lakini pia tumeona hata vile vijembe vimepungua kwa sababu ameshajihakikishia kabisa kwamba Diamond yuko kwenye side yake. Ukiachilia mbali na mahusiano ya Tanasha na Hamisa, tunaona hao wote ni kama wamezikwa wakiwa hai, yani ni kwamba penzi lao limekufa, lakini ndio hivyo kujitutumua kwa hapa na pale. Sasa unashusha maoni yako hapo chini uniambie, Mama Dangote, ukiachana mbali na kumheshimu Zari, je, unahisi kati ya Tanasha na Hamisa ni nani ambaye anaweza kuvaa viatu vya Zari? Tukutane katika next update.